Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mji wa Matarajio. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Leo tutaangazia umuhimu wa jalada la novela hii ya Mshale wa Matumaini. Kumbuka ni novela ambayo imeandikwa na mwandishi John Habwe. Kando na hilo, ni novela ambayo imeidhinishwa na KICD ili aghalabu iweze kutumika kufundisha fasihi kwa wanafunzi wa sekondari msingi, na kwamba jalada huwa ni sehemu iliyoko juu ya kitabu na huwa na mambo yaliyo mukhtasari wa kile ambacho msomaji anatarajia ama atatarajia ndani. Na jalada huwa kuwili, yani jalada huwa la mbele lakini pia jalada la nyuma, na kunavyo vipengele muhimu hasa rangi za michoro, anwani ya kitabu na maandishi. Na novela ina mchoro wa mvulana aliyebeba mkoba begani, na mkono mmoja tunaona kwamba una kitabu chenye anwani Mshale wa Matumaini, na pia tunaona kwamba ameinua mkono huo mwingine katika hali ya kuaga, hasa ikizingatiwa kwamba yuko maeneo ya uwanja wa ndege, na anaonekana akiaga na kuashiria buriani akiwa katika uwanja wa ndege. Na tunaweza tukasema huyu ni mhusika Zingo ambaye tunaona kwamba akiwa safarini kuelekea bara la Ulaya na hususan nchi ya Uswizi, na tunaona kwamba baada ya yeye kushinda ufadhili wa masomo, kumbuka ilikuwa ni ndoto yake aliyoota, na baadaye ndoto hii inakuwa ni uhalisia, na tunaona kwamba akawa kwamba anajiamini na kuweka matumaini yake juu, kisha akatokea kuwa kwamba amepata ufadhili wa kwenda nchi ya Uswizi, bara la Ulaya. Na ni mambo ambayo yanaelezewa katika kitabu hiki. Na anwani ya Mshale wa Matumaini ya aghalabu imetumika kwa maana mbalimbali katika novela hii. Imetumika kwa maana ya anwani ya kitabu, na tunaona kwamba kitabu hiki Mshale wa Matumaini, huyu Zingo alipenda sana kukirejelea na kukisoma. Na tunaona kwamba alichokuwa akisoma wakati mwingi pale alipokuwa na matatizo ama changamoto za maisha, na kitabu hiki kikawa chanzo cha kujiamini kwake na matumaini, hasa ikizingatiwa kwamba kulikuwa na wakati mgumu sana baada ya babake huyu Zingo ambaye ni Kadurenge mla watu kuhusika katika kufanya mauaji. Mamake Zahara naye akawa kwamba ameondoka baada ya kupata ugonjwa. Sasa ikawa kwamba huyu Zingo kitabu ambacho anakisoma wakati mwingi ni hiki kitabu cha Mshale wa Matumaini. Hivyo ni kweli kwamba kitabu Mshale wa Matumaini ama novela ya Mshale wa Matumaini ikawa ni kitabu ambacho kinampa liwazo, labda pia kinamshawishi, kinamchechemua aghalabu kujituma katika maisha yake, hasa ikizingatiwa kwamba babake alikuwa Mlanga naye mamake huyu Zingo alikuwa ni Mremba. Kumbuka baadaye tunaona kwamba kuna vita ama kuna machafuko kati ya kabila hili la Walanga na kabila la Waremba. Kwa hivyo tunaona kwamba mambo hayo yanasababisha uhasama, rangaito, tenge tahanani na fujo. Na kwa mfano katika ukurasa wa 10 tunaona kwamba huyu Zingo amekuwa akisoma hii kitabu Mshale wa Matumaini. Kwa mfano anasema katika ukurasa wa 10 anasema, macho yangu hatimaye yaliangukia kitabu cha John Kimale chenye anwani Mshale wa Matumaini. Anasema nilikuwa nimekipekua pekua kurasa chache juzi, niliamua kukichukua na kukiingiza ndani ya begi langu la mgongoni. Kilibakia kuwa liwazo tosha katika kipindi kile cha dhiki. Mara yangu ya kwanza kukisoma kilinivutia sana. Utangulizi wa kitabu hicho uliwavutia sana wasomaji. Nina hakika kwamba kitabu hicho kitabaki kuwa miongoni mwa vitabu bora zaidi niliwahi kuvisoma. Ninakumbuka kilianza hivi: kila mwanadamu anao uwezo wa kufanikisha ndoto zake.
ikiwa atajiamini katika chochote afanyacho. Ufanisi wa mtu yeyote unatokana na mtu mwenyewe, wala si juhudi za watu wengine wanaomzunguka. Mwanadamu yeyote ni shujaa kama atatambua uwezo walionao na kuuwezesha. Sasa ni huyu Zingo anakumbuka alivyokuwa akisoma kitabu hicho cha John Kimale chenye anwani Mshale wa Matumaini. Na tunaona kwamba jambo hilo linaendelea, na kwa mfano katika ukurasa wa 18 anasema nilichukua kitabu changu cha Mshale wa Matumaini ili kujiliwaza. Nilifungua ukurasa niliokuwa nimeachia awali na kuendelea. Na sasa ukurasa huo ambao huyu Zingo anazungumzia ulikuwa unaanza hivi: hakuna mwanadamu aliyeumbwa na akili isiyofikiria, labda awe na hitilafu ya ubongo. Kama unaweza kuwaza na kuamua, basi unaweza kutumia akili yako kujiinua na kujiendeleza. Mtu yeyote yule afanyaye mambo ya kihayawani kama vile ukatili na kumwaga damu, unyang'anyi, uporaji na unyanyasaji wa wanyonge, mtu huyo hana tofauti na hayawani, kwani hatumii akili yake vyema ili kuboresha maisha yake na ya watu wanaomzunguka. Sasa ni huyu Zingo alikuwa kwamba anasoma baadhi ya kitabu hicho, ama ni uoni ukurasa moja katika hicho kitabu Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine inakuonyesha kwamba Zingo akawa anasoma kitabu hiki kwa jina Mshale wa Matumaini. Na unaona kwamba katika jalada ana hicho kitabu. Na labda mfano mwingine ni kwamba katika ukurasa wa 25 anasema, mimi nilijisemea kimoyomoyo, Zingo, lazima uwe jasiri ndiposa uishi vyema, usiwe legelege. Nilijikakamua. Na anasema muda mwingi nilikuwa nikisoma riwaya yangu ya Mshale wa Matumaini ili kujipa tumaini. Nilipenda usimulizi na vitushi vyake vya kusisimua. Lugha yake pia ilikuwa sahili na rahisi kueleweka. Nilimkumbuka mhusika mkuu alivyokuwa akipitia changamoto nyingi za maisha ili kutimiza ndoto zake za kuwa msanii hodari na wa kutambulika. Mhusika huyo mwanzoni aliubuliwa kwa kudhaniwa kwamba hakuwa na kipaji chochote cha sanaa. Watu wengi walimzoea na kumdhihaki juhudi zake, lakini hakukata tamaa wala kufa moyo. Na hatimaye mhusika huyo alifanikiwa na kuwa miongoni mwa wasanii maarufu duniani. Wakati nilipochoka kusoma riwaya hiyo, nilisoma Biblia. Niliyapenda mafundisho ama mafunzo ya Yusuf, Danieli na Daudi kwenye Biblia, yalinitia nguvu katika maisha yangu. Sasa ni huyu mhusika Zingo anajaribu kuelezea hapo. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine inakuonyesha kwamba Zingo akawa anasoma hicho kitabu cha Mshale wa Matumaini. Na pia mfano mwingine katika ukurasa wa 35 anasema, hata hivyo kitabu changu Mshale wa Matumaini kilibaki kuwa liwazo kwangu. Nilikisoma kila wakati. Kuna sehemu moja katika kitabu hicho iliyonigusa sana kipindi hiki. Ilisema, maisha siku zote yanapanda shuka kama ilivyo dunia yenyewe. Dunia ina milima na mabonde, huzuni na furaha, vilio na vicheko, kusherehekea na kuomboleza. Mambo haya ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu. Hapana mtu yeyote ambaye atawahi kuyaepuka. Yeyote awezaye kuyaepuka si mwanadamu wa kawaida. Ili kuielewa dunia vilivyo, lazima upitie changamoto zote za maisha kama vile kufiwa na uwapendao, kukataliwa na marafiki wa chanda na pete uliowadhamini, kukimbiwa na kudharauliwa. Sasa ni huyu Zingo anatufahamisha kwamba akawa anasoma kitabu hiki Mshale wa Matumaini ili agharabu aweze kupata liwazo, aweze kuhakikisha kwamba maisha yake yanaenda jinsi yeye mwenyewe angependa yaende. Kwa hivyo msikilizaji wangu, inakuonyesha basi kwa njia moja au nyingine kupitia jalada hiyo ambayo huyo mwandishi Zingo ameshika novela hiyo ya Mji wa Matarajio, samahani, ni Mshale wa Matumaini, akawa kwamba anasoma kila wakati. Na labda katika kumalizia umuhimu wa jalada hii katika hali ya usomaji wa huyu Zingo, kwa mfano katika ukurasa wa 60 anasema sasa ni baada ya huyu sasa Zingo kufanikiwa na kupata ufadhili wa kwenda Ulaya, hususan nchi ya Uswizi. Anasema kwamba katu hakusahau kubeba kitabu chake cha Mshale wa Matumaini. Na anasema nikiwa kwenye ndege sikuwa nimeacha nyuma kitabu Changu cha Mshale wa Matumaini, kitabu ambacho kilikuwa kama injini iliyoendesha maisha yangu wakati ule nilikuwa katika kumaliza kurasa zake za mwisho mwisho. Nilikitoa wakati ule wa kuamua kukisoma hadi ukurasa wa mwisho. Kifungu chake cha mwisho kilivuta utulivu wangu, nikaamua kukisoma kama mara tatu hivi. Kilieleza hivi, sasa ni kulingana na maelezo ya kitu hicho kitabu. Huyu Zingo anasoma akiwa pale akielekea maeneo ya Uswizi, na anasema kwamba chochote kisichowezekana basi hakijaamuliwa. Pindi jambo likiisha kuamuliwa, basi jambo hilo linawezekana. Pindi tunapoogopa kufanya uamuzi katika maisha yetu, tujue kwamba kuanguka kwetu huanzia hapo, kuamua kutaka juhudi, na siku zote kila juhudi hulipa. Sasa ni huyu Zingo anasoma kitabu hicho Mshale wa Matumaini. Tunaona kwamba anaweza kupata liwazo na pia anaweza kufahamu baadhi ya mambo ambayo anaweza kuyafanya. Na kumbuka, mojawapo ya ndoto ya huyu Zingo ni kuwa mtetezi wa haki za watoto, na kipindi hiki anaelekea maeneo ya Uswizi, labda ataenda huku asome na atakuja kusaidia jamii yake. Sasa ni mambo ambayo yanaelezwa hapo tunapoangalia hiyo jalada. Na labda jambo lingine la kuongeza hapa ni kwamba jalada hii pia inarejelea wahusika waliochorwa kama nguzo ya matumaini kwa wengine katika jamii. Sasa kando na kutumia Zingo hapa, kuna wahusika wengi sana katika novela hii ambao wametumiwa aghalabu kuonyesha kwamba kuna nguzo ya matumaini. Kwa mfano mzee Msambale anatokea kuwa nguzo ya matumaini kwa wakimbizi wengine. Tunaona kwamba safarini anawaongoza na kuwahimiza pale wanapohisi kwamba wametamauka. Sasa huyu mzee Msambale anasaidia sana hususan Zingo kwa kumshauri, na anamshauri kwamba asiache shule, afuate ndoto yake, na baadaye tunaona kwamba huyu Zingo anapata ufadhili. Lakini kando na mzee Msambale kumpa ushauri na kumchechemua huyu Zingo, pia katika safari ya kuelekea maeneo ya mpaka wa Doneka, huyu mzee Msambale aliwasaidia sana wakimbizi kwa kuwaambia kwamba tujikaze na tutafanikiwa. Na pia mchoro huo tunaweza pia tukasema kwamba imetumika kurejelea matumaini waliokuwa nao wakimbizi. Naona msimulizi anasema kuwa mshale wa matumaini ulikuwa umemfuma wote, kwamba walifika Gera na tunaona kwamba watapata msaada. Sasa wanaenda moja kwa moja mpakani Gera na tunaona kwamba wanafanikiwa kwa sababu wanaenda maeneo yale na kuna kambi za wakimbizi hapo, na aghalabu wanapata watu ambao wanawasaidia. Sasa hayo ni matumaini. Na tunaona kwamba pia wanakijiji wa Makowe ni mfano wa mshale wa matumaini kwa wakimbizi walipokuwa wamelemewa na uchovu na njaa, na wanawasaidia ama wanasaidiwa kwa malazi na chakula. Kuna wafadhili, kuna watu ambao wanawasaidia wakimbizi hawa katika kuwapa malazi, kuwapa chakula, kuwapa hema ama mahema. Kwa hivyo kuna dhana ya matumaini. Kwa hivyo mshale wa matumaini ni ile fursa ambayo kwa mfano Zingo anapata kwenda kusomea Uswizi, pia kuna matumaini atakuja labda kusaidia jamii yake. Itatarajiwa kwamba atakuja kuangazia haki za watoto na labda kuzuia labda ama kupunguza mgogoro kati ya kabila la Waremba na Walanga. Kwa hivyo inatarajiwa hivyo. Na jambo lingine katika kuangazia jalada hii ni kwamba mshale wa matumaini ni yale matumaini ambayo Zingo alikuwa nayo aghalabu kurudi nyumbani kwao siku moja na kujenga nchi yake, aghalabu kuondoa mizozo katika jamii. Hivyo mshale wa matumaini ni matumaini ya wakimbizi kwamba wanaokwenda uhamishoni watapata fursa ya kukaa kwa amani na upendo mbali na vita kwao nyumbani. Kwa hivyo mshale wa matumaini ni mambo mazuri ambayo yatakuja kufanyika baada ya vita kumalizika. Sasa mshale wa matumaini pia tunaweza tukasema ni yale matumaini ya Zahara aliyokuwa nayo kwamba kila jambo litakwenda sawa hadi wavamizi walipofika nyumbani na kuwavamia. Mwanzo unakumbuka kwamba huyu mamake Zingo kwa jina Zahara, kumbuka mumewe kwa jina Kadurenge Mlawatu alikuwa anazungumza kuhusiana mambo na vita Lakini huyu mke wake Zahara akawa anasema kwamba hamna kitu kibaya ambacho kitafanyika, na ukisoma kitabu hicho utagundua kwamba huyu Zahara walipokuwa akizungumza na mumewe, mumewe anamwambia kwamba litafanyika, akitumia jina kwamba litalimatia. Zahara naye anamwambia huo ni uvumi, huo ni uzushi tu wa malofa mitaani. Sasa huyu Zingo basi, huyu Zahara samahani, kwa njia moja au nyingine inakuonyesha kwamba alikuwa na matumaini kwamba hakuna jambo baya ambalo litafanyika. Hivyo mshale wa matumaini pia ni matumaini yaliyokuwa nayo mzee Msambale ya kupata familia yake, na matumaini ambayo tunaona kwamba hayatimii kabisa, ila hata ingawa alikuwa na matumaini. Hivyo katika hali ya kumalizia labda jalada hapa ni labda mfano mwingine wa matumaini ni kwamba mzee Msambale anakuwa na mshale wa matumaini kwa Zingo na Deno kwa kuwapa matumaini hata baada ya dhiki walizokuwa nazo nyumbani, hasa ikizingatiwa kwamba wazazi wake Deno waliweza kuuliwa, nyumba yao ikaweza kuchomwa, naye Zingo naye tunaona kwamba mamake kwa jina Zahara akaweza kutangulia mbele za haki kwa msongo wa mawazo. Lakini pia tunaona kwamba babake Zingo kwa jina Kadurenge Mlawatu aliweza kukamatwa baada ya kuhusika katika shughuli za uhaini. Sasa ni mambo ambayo mzee Msambale anayafanya ili agharabu azungumze na vizazi ama tuseme vijana hawa wawili Zingo na Deno na wakimbizi wengine, akiomba kwamba hata ingawa kuna haya mambo yote ambayo yanafanyika, kwa kweli kuna matumaini ambayo yatakuja kutokea. Sasa itatarajiwa kwamba jamii ambayo itakuja kutokea labda jamii ambayo inaongozwa na Zingo na vijana wengine, ni mambo ambayo yataleta matumaini. Lakini kando na matumaini, hasa ikizingatiwa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika jamii. Kwa mfano Deno anapojiunga na kundi la ama genge la majambazi kwa jina Moonlight, inadaiwa kwamba Deno anafungwa baadaye. Lakini kando na hilo kuna matumaini kwa sababu huenda jamii hizi Walanga na Waremba wakasikilizana, hasa ikizingatiwa kwamba Zingo anaelekea Uswizi ama Ulaya na atarudi, labda itakuwa ni mwamko mpya katika jamii hii ambayo inazungumziwa hapa. Hivyo mwandishi anaonyesha kwamba hata ingawa katika jamii kuna changamoto, kuna masaibu, kuna rabsha, hata ingawa kuna fujo katika jamii, hata ingawa kuna tenge tahanani, kwa njia moja au nyingine kuna matumaini ambayo yataweza ama yatakuja kupatikana baada ya kizazi kipya kuja kuangazia ama kuonyesha kwamba mambo haya ambayo yanafanywa katika jamii sio mambo mazuri. Basi nikushukuru msikilizaji wangu kwa kunisikiliza katika kipindi kizima. Tumekuwa tukiangazia jalada ya novela hii ya gredi ya 7 kwa jina Mshale wa Matumaini, na niseme kwamba asanteni sana kwa kusikiliza. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.